Unajisikiaje Fei kwa nje, unamshauri nini?
Sijisikii vizuri kwa sababu ni maisha yake na kijana wangu wa mitaani, nyumbani kwetu Zanzibar, mtaani kabisa. Kwa hiyo nifikiri ni wakati wa kusubiri subra ili tujue mwisho wake, ili apate kuendelea na soka, ili maisha yapate kuendelea pamoja na familia yake kwa jumla, ili apate kuendesha familia.
Ushakuwasiliana naye kata sakata hili?
Feisal naongea naye mara moja moja, lakini sio sana kwa sababu ya kutaka kumtia pressure. Najua na watu wengi ambao wamemzunguka na watu wenye ueledi mkubwa, wenye ufahamu mkubwa, kwa hiyo wapo wanawashauri wazuri. Kwa hiyo nimwache aendelee na watu ambao wako karibu naye ili tusimchanganye, kwa sababu anatakiwa awe na utulivu ili ajue maisha yake baadaye na atakuwa wapi. Kwa hiyo cha msingi ni yeye mwenyewe ni utulivu unatakiwa ufanyike. Hizi ni changamoto za kawaida katika maisha, anatakiwa ajipange na awe na subra ili maisha ya baadaye aone Mwenyezi Mungu kampangia wapi na atakuwa wapi, ili maisha yaendelee.
Kwa kumalizia kwa sasa, Fei amekuwa akitumika sehemu mbalimbali.
Yeah. Ndio.
Namba 6 Zahir alikuwa anamtumia, kaja ingia namba 8, ingia namba 10.
Ndio.
Wewe una enjoy akicheza wapi na kwa nini?
Feisal na enjoy just the way anavyocheza, ni kama hizo position zote mimi nimecheza, nimecheza namba 8, namba 10, namba 6, zote nilikuwa na kwa Yanga anacheza. Kwa hiyo ninafurahishwa kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza anapocheza position tofauti tofauti unakuwa na uhakika wa kwenye namba kwenye timu, lakini hususan akiwa namba 10 na uhakika kwamba anakuwa na perform vizuri sababu ana uwezo wa kupiga na nguvu ya kupiga. Kwa hiyo namba 10 ni namba ambayo yeye ana uhakika na uwezo ikamfanya mimi nafarijika nikimuona za namba 10 kwa sababu anakuwa good performance na muda wote anaweza akafunga. Kwa hiyo namba 10 namfurahia kucheza namba 10.
Simu.
Yes.
Sasa hivi kuna wachezaji wengi katika idara ya viungo. Wachezaji gani wanakukosha?
Wachezaji ni wengi tu. Yuko Mzamiru Yasin, wapo kina Mudathir Yahya, kina Aucho. They are good players. Wanaonekana kwamba wana kitu ambacho wanachokifanya ni kizuri na Watanzania wanakifurahia. Kwa hiyo nawapongeza na waongeze bidii ili wafike mafanikio.
Kwa Zanzibar sasa hivi ana kijana ambaye ipo katika level kubwa, unamtaja Ibrahim Bacca, lakini pia Feisal Salum Abdallah. Unawazungumziaje vijana hao ambao
Vijana nashukuru kwamba vijana ambao ni wachezaji wazuri wenye vipaji vya hali ya juu, na wamechagua mpira na mpira uzuri kwamba Zanzibar ni kama tunaita Brazil ndogo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wapo wengi tu, sio kina Feisal, wapo wengine ambao wanachipukia. Kwa hiyo Zanzibar ni sehemu ambayo wenye midfield wazuri, wenye sifa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati wao wa kufanya kazi ili wakaboresha maisha yao pamoja na familia kwa jumla.
Kwa dakika chache,
Yeah.
kitu gani ambacho nafikiri Ibrahim Bacca kinambeba sana mpaka sasa hivi ana kocha Nabi haogopi hata kumwanzisha?
Mimi nafikiri kumwamini tu, kwa sababu anaamini kwamba ana kikosi kizuri, ndio maana anatoa nafasi kwa kila mchezaji. Kwa hiyo ni fursa kwa upande wake pia. Kwa hiyo mimi nafikiri ni nafasi tu ukipewa kujiaminisha na mazoezi, basi unafanya kazi.
Unajisikiaje Fei kwa nje, unamshauri nini?
Sijisikii vizuri kwa sababu ni maisha yake na kijana wangu wa mitaani, nyumbani kwetu Zanzibar, mtaani kabisa. Kwa hiyo nifikiri ni wakati wa kusubiri subra ili tujue mwisho wake, ili apate kuendelea na soka, ili maisha yapate kuendelea pamoja na familia yake kwa jumla, ili apate kuendesha familia.
Ushakuwasiliana naye kata sakata hili?
Feisal naongea naye mara moja moja, lakini sio sana kwa sababu ya kutaka kumtia pressure. Najua na watu wengi ambao wamemzunguka na watu wenye ueledi mkubwa, wenye ufahamu mkubwa. Kwa hiyo wapo wanawashauri wazuri. Kwa hiyo nimwache aendelee na watu ambao wako karibu naye ili tusimchanganye, kwa sababu anatakiwa awe na utulivu ili ajue maisha yake baadaye na atakuwa wapi. Kwa hiyo cha msingi ni yeye mwenyewe ni utulivu unatakiwa ufanyike. Hizi ni changamoto za kawaida katika maisha, anatakiwa ajipange na awe na subra ili maisha ya baadaye aone Mwenyezi Mungu kampangia wapi na atakuwa wapi, ili maisha yaendelee.
Kwa kumalizia kwa sasa, Fei amekuwa akitumika sehemu mbalimbali.
Yeah. Ndio.
Namba 6 Zahir alikuwa anamtumia, kaja ingia namba 8, ingia namba 10.
Ndio.
Wewe una enjoy akicheza wapi na kwa nini?
Feisal na enjoy just the way anavyocheza, ni kama hizo position zote mimi nimecheza, nimecheza namba 8, namba 10, namba 6, zote nilikuwa na kwa Yanga anacheza. Kwa hiyo ninafurahishwa kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza anapocheza position tofauti tofauti unakuwa na uhakika wa kwenye namba kwenye timu, lakini hususan akiwa namba 10 na uhakika kwamba anakuwa na perform vizuri sababu ana uwezo wa kupiga na nguvu ya kupiga. Kwa hiyo namba 10 ni namba ambayo yeye ana uhakika na uwezo ikamfanya mimi nafarijika nikimuona za namba 10 kwa sababu anakuwa good performance na muda wote anaweza akafunga. Kwa hiyo namba 10 namfurahia kucheza namba 10.